Ladies and gentlemen, this is Dayone Media TV. Tunawakaribisha tena sana na tunawapenda sana. Mara nyingine tena nimerudia na msanii wetu Tristan. Hii inakuwa mara ya pili. Tunashukuru sana kuwa naye, ametupatia wakati yake, na leo sasa tunaenda kurudia na maswali mengine yenyewe hatukumuuliza kile wakati, kama kwa kenyewe kusikiaka, tega sikio kwa sasa tuko naye. Kwanza nimpatie muda ya kidogo naye ajiintroduce, alafu tuendelee na mengine.
Nashukuru sana, nashukuru sana kupokelewa tena na Dayone TV. Juu ni TV yetu shie bote tunaipenda sana. Na congratulations tena kuona kazi hivi nafanya juu miziki yetu saa hii tuko naanza posti nyimbo tunakuta inaenda sana. Na grâce yote ni Dayone TV. Na saa hii ningeambia washabiki wote, kila mwenye ananishabikia ya kwanza sasa tafata hii interview ajikaze ya subscribe, kwani tunataka tusapotiane kabisa. Na kwa majina wananiita Tristan, niko artiste musicien wa hapa Kyangwali na comme nationalité niko Congolais, gisi mnanijua. Asa nafurahi sana kukuwa hapa kabisa, niko so happy.
Oh, na sisi tunakukaribisha sana, merci sana kukuwa na sisi.
Asante.
Mimi na hatienda mbali, niko na vitu vyangu vyenyewe niko napenda nielewe. Kwanza tunakupongeza kutokana na jinsi niliona posti yako ambayo ni muziki inaonekana ni Tristan. Maana umeachia huko nataka nyimbo yako na Msadoki. Ile nyimbo tuambie kwanza ni nyimbo ya tuipate ya
Ile nyimbo ni nyimbo mwe nakuya kabisa kwa sa bomu na kia ripuka kabisa.
Okay.
Juu One Empire Music waliniita wakaniambia waone gisi tupime faa collab. Na Msadoki ni msanii mwenye iko na jitahidi Mubunyoro Music kabisa kwa jitahidi. Mbo kufuatilia na gisi aliona kazi zangu akanisogelea akaniambia tunaona na kufatana na gisi na kubali kipaji yake, nikasema basi ngoja tuone kama tutaunganisha vichwa mbili tufanye kitu kia kabambi juu ya miziki ya kwetu. Na tulimaliza project iko mu mastering, tunangoa wakati kila kitu itaisha tutaiachia. Hayo njoo nimwachie nani? Nimwachie nani?
Nimwachie nani?
Yeah.
So inamaanisha ile nyimbo collab ni mwenye aliomba ni yeye Msadoki.
Yeah, kabisa.
Tunashukuru sana maana tunaona itakuwa kama itatuua hii maraba. So mashabiki mjiandae, very soon tunaenda kupata tena ngoma mpya kutoka kwa Tristan na Msadoki.
Yeah.
Chui Mukali. Tunashukuru sana tena na lazima kitu kenye niwakumbushe sapoti zenu ndio ziko natia wasanii wetu nguvu. Akiposti nyimbo anaona inatembea, umesubscribe, umeshare, umecomment, umelike, views zinakuwa, anasema kumbe niko na watu nyuma yangu, analeta ingine. So msisahau kupushiana, msisahau kuwasapoti, maana ndio sapoti zetu za mwisho zenyewe wanahitaji. So ile ndio ya maana sana kwa mashabiki zetu. Ingine swali yenyewe niko nayo hapa tu, wengine ulikiaka kutuambia mko na muziki mwa hivi kuna tatu kwa ya yako na Pallaso inafika wapi?
Ile project unaona kuimba na wasanii wakubwa ni kitu yenye nenda polepole. Na autembelee kumda yako juu biko na komite ifo inapanga kama ni mumwaka gani njo itatoka kani mumwezi gani asa kongali ma complications zimoya hivi kufatana na management ya Best Naso na ya Pallaso ya kuyakuwa makubaliano fulani. Sasa tuko na ngoja tu tuimalize, lakini mwezi moya nyimbo zitakuwa zinakuwa out.
So ile nyimbo ni ya watatu eh? Mko watatu.
Ni ya taifa tatu maana tulifaa Kongo, Uganda na Tanzania. Yeah.
Ile tena itakuwa ni kali.
Ndio.
Tunaomba Mungu ifike haraka maana tunaisubiri na hamu.
Very soon kabisa.
Tunashukuru sana maana wewe ni mmoja kati ya wasanii ambao ni wakubwa sana Kyangwali yetu. Wamefanya vizuri na isitoshe wewe ni producer. So tukiunganisha kazi ambazo unazifanya ni kazi ambazo zinaunganisha wasanii karibia wote Kyangwali. Kwa sasa Kyangwali kuna vitu ambavyo vinaendelea lakini sio vizuri na tutapenda utuzungumzie. Wewe kama utazungumza kama mkubwa lakini tena kama producer, maana vitu vya wasanii unavijua sana.
Yeah.
Right now mashabiki wa muziki wanazungumzia mengi sana kuhusiana na competition ambayo ilipita. Maana kila mtu ukizungumza naye kwa upande wake anasema mimi waliniiba, mimi walipendelea, mimi, kila mtu anazungumza kwa upande wake. Na hii competition ya marappers ulikuwa
Ya, nilifika.
Wewe unaizungumzia nini? Kutokana na maneno ambayo yanapitikana, wamoja eti waliibiwa, wengine walipendelewa, wengine nini, unazungumza nini kuhusu hii?
Kuhusu ile maneno ya kwanza ni kusema abaibi yake mwanayua sana. Bakisema banakuibia manake kuko kafai kamwake kaneza ingia. Parce que hawezi kuwa unafika bafani yote banaona gisi unayua na bakuibie. Ile ni ya kwanza. Ya pili, bakisema bakuibie manake batakutia watatu, wa ine, watano. A moins que uko na maconflits na bajaji. Kama uko na maconflits na bajaji, inaweza fika wakati banabiongelea banakuibia mais vitu vyenye biko vya kutumika ile ile siku na mnamaliza wa kwanza ile ile siku banamuproclamer. Kama kunaweza kuwa maongezi fulani, mais kumutu mwenye alikuwa censé kugagner haizi kosa wa kwanza, wa pili, watatu, wa nne, watano, à moins que uko na maconflits na bajaji. Ile tu akose ndio mimi naweza sema.
So kwa wasanii ambao wanaamini kuwa hawakutendewa haki, tuwaambie nini?
Mbo competition inakuwa na parties za mingi. Kunaweza fika wakati ni freestyle. Il faut uimbe freestyle. Freestyle ni bibiko pale pale, unatunga unaimba pale pale. Ile ni ya kwanza. Unaweza kuwa uliweza kuyengine swate ile ya kuweza. Ya pili, kuko saba natwalaka banatia marime. Maneno utaenda kwa naimba kwa watu ya ipape swate ikuwe naisha na A na B na C. Wewe aueneze ile condition. Kwa macondition ya mingi inaweza tupa mtu. Asa na ingine nao ni milieu. Kuna kutaba jaji tu mwenye swate watu walikuwa ba fasi kwenye alitokea. Unaona sana, unaona tu kale, ah, mbo huyu ni wa kwetu, anatia ka point fulani.
Oh.
Ile nayo abikosaki limoya limoya.
Ndio.
Mekufatana na competition kisi ilipita, hata kama sikumalizaka mais basi tuliona vye wanapita benye hatukukuwa na wazia kama batapita na bamwa benye tulikuwa na wazia bakupita, atuye sasa nini ilipata bajaji yabo njo siri yabo. Ile ni siri yabo.
So wewe saa msanii mkubwa, producer hapo mwenyewe unakutana nabo wote kwa wakati yote, unawashauria nini wenyewe wako na zile hasira kwamba hawakutendewa haki?
Babako na ile hasira bakutendea haki. Competition ziko za mingi sana. Na competition sasa banakuwa sasa banakushusha, ile inakupatia tena pouvoir ya kubosser. Ni kujikaza kuenda unabosser sana. Nikikumbuka kuko competition Harmonize alipitaka amo bakamudenigraka sana. Na ni kitu ilimupatiaka nguvu sana, na kama leo kwa Harmonize anasema ni juu
Ya ile siku yenyewe.
ile siku yenye walisemaka ayue miziki aende lima shamba.
Ndio.
Asa ile ikwe source kwako ya kukupatia nguvu ya kuprouver wale wenye balikuibia kama walikuwa na tort. Asa wewe unabosser sana, kesho wakikuta competition yenye walifanya ulipita wa kwanza, batasema pale sasa ndio utasema ah, balimwibiaka tu.
Oh, so kwa hiyo wasiachie pale, watie nguvu, wafanye practice. Next time waoneshe kama ile siku haikukuwa ya kweli, Watuoneshe kweli yenyewe.
Ndio kabisa.
So asante sana, nadhani nao wako na kufollow na watasikia. Na kiukweli hii ni shauri ya bie sana kwao, maana kila shabiki mko naongea naye, unajua hii muziki yenyewe mko nayo mshagabula watu, kila mtu iko na group yake. Na sasa kila ukifika kwa mashabiki wa huyu anasema ah, si tulikuwa najua kwa ile mistari yeye ndio angekuwa wa kwanza. Unawaacha unaenda kwingine group anakuambia ah, na sie wetu ndio aliimba bie.
Aliimba bie.
Ai, angepasha kuwa wa kwanza. Ukiwaacha unazungumza na wale wasanii, kila msanii anasema no, sio kweli, sio kweli, sio kweli. Na kuna mwingine msanii mmoja ambaye sijui sitamtaja jina maana sitaki ugomvi. Alikuwa na fuyo pale, "Ah, hapana, ule hangepasha pita, hakukuwa competition." Alikuwa na amekuja tu atende wasanii wenzake wanavyofanya, lakini ule hapana, hakustahili nini nini. Watu si wengine tunajiuliza, mbona huyu ni msanii tena fuyo ya nini? Si aache tu wasanii wafanye kazi yao, na hii competition nyingine yenye atakuwa na hii tutamwattend. Hii msanii wa vile unaweza penda umwambie nini?
Ya kusema tu pale ni Mu batu 50 bakisha kuwa na besoin ya batu batatu, batu yote batapita.
Ndio.
Il faut tukukwe benye batatoka na be batapita. Pale kulikuwa ba mingi be banayua imba mimi nayua me abakupita. Ça veut dire que ile siku haikukuwa bahati yabo wenda. Asa ku compétition mtu anaiwaka kuko vitu mbili, kupita na kutopita. Na sasa vile vitu viwili vinafika, binaweza fika. Na mimi hapa récemment niliparticipaka ku compétition moya na ningali mgeni. Ilikuwa compétition moya tulikutanana na ba Dan Popular, tulikutanana na ba Zman, tulikutanana na ba Sejoman, mais na ba Papecha, kulikuwa live ba Jeteme, ba nani bote, na ningali mgeni hapa. Mais nilishangalaka bila kuiba, nilifikaka nikatoka wa kwanza. Niko mgeni siyue mutu pale pale, baka niita wa kwanza. Sikukuwa na wazia na kama ndatoka wa kwanza. Mais nikafika tu nika perform sa artiste gisi unapashwa perform mbele ya public yako, bakakuta kikombe na nirudilia na nikaipata na wote biko batémoin. Siku ongea na jaji, sikufaa kitu, bakanipatia pale, bale watasema tena waliibia.
Hapana, tena mgeni.
Hakuna hata.
Okay. So, turudie kazi yako ya kiproducer. Umekuwa mproducer mwangu wenyewe wako nasemewa, washapiga nyimbo za mzuri zinapita. Lakini kwa tunajiulizaka nyimbo zenyewe munapigaka tunasikia ni za mzuri hazipite, kuna kwa sababu gani? Sababu gani ya basanii arekodi nyimbo ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, hakuna na moja nyiko nasikilikana? Why?
Tulikia ikala juu ile point tukakuta basanii ba mingi wana confondre miziki. Banazania miziki ni kuimba tu na twala unaikala. Nyimbo inaanza jibeba. Ya kwanza kushie basanii il faut tuyue marketing ya miziki ni ya soko ya miziki. Soko ya miziki ya kwanza ni media. Ukishatosha miziki usitole uikale uanze chunga miziki tajibebaka unaitembeza kani kuka radio, unaiposti ku YouTube, uanze sukuma ku mémoire, vile ni vya zamani.
Banje tusukumia ku memoire. Ndio.
Miziki leo inaomba comité. Niliwahi fanya ile muziki nilifanya best naso. Huko nakuta mbele nyimbo, mbele kila étape ifike ya miziki. Anasema ndikala na comité tuone tutafai. Mbele nyimbo itoke, il faut nikale na comité tuone banani batatembeza ile miziki.
Ile muziki.
Ba tiktokere bangapi benye tutatafuta juu miziki iende. Na audio ya kwa abayaiposti. Maana kutoka huku mtu anatoka tola audio kesho ashetia ku YouTube. Hakuna mwatayua kama nyimbo itatoka siku gani aishetie. Batu bataanza kwa tunapita akipita na bahatisha naona mtu fulani alitosha mara nyimbo. Nyimbo ishafana na mwezi pale. Bengine wako nakuta nyimbo mbele itoke bashaanza pata bashabiki biko naambia mbona tuko kushene yako nyimbo haiyafika.
Mulete, mulete, tunangoya.
Tuko na ngoa nyimbo yako mpaka saa hayafika. Manake nyimbo iko nachungiwa hivi. Nyimbo itakia toka unakuta déjà nyimbo musiku mweko kudeka iko kudika na vile njo ningipenda hapa kwa miziki yetu tuikomalishe, tujikazi sana, marketing tuifanyizie batu sawe ni kuba kuona anaanza twala émission mbele nyimbo itoke, batu waanze hiyo siku fulani nyimbo itatoka, siku fulani ma challenge zinaanza.
Itatoka.
Uko nakuta leo tushapata baisha tufaciliter bya mingi TikTok. Huko nakuta challenge ziko naanza chezewa na nyimbo na video yatoka na audio yatoka. Batu baishanze ifata, baishanze partager. Asa tujikaze pale ya kutia force ya mingi mu video, pale ya kutia munini, tutie kwanza force ya mingi mu marketing.
So,
Nyimbo ukishona audio yo peke ili ekimile dika, ça veut dire que sa video itatoka itapanda muvenka. Na collabo leo basanii biko naanza tulomba, biko naanza visiter chaîne yako.
Ndio.
Anaangalia mimi nataimba naye ni muvivu. Nyimbo haitaimbiwa inabakia mu quartier, inabakia mu téléphone.
Tena ni ya famille.
Na mie sai msanii juu nitwale naye collabo nisha kuwa nione chaîne yake.
Ujue atanifikisha wapi?
Nione kama nyimbo tutaipusea ai. Nikapata 5K naye apate 5K, nyimbo iende. Batu batuyue. Na ndio maana basanii biko nakuya kabisa courage, tutie courage sana. Tujikaze machaîne zetu, tufungule makonti fasi yote. Kwa kuta mtu iko na konti tu moya. Miziki iko natembea fasi yote. Ko Spotify, kuko ma maison de distribution ziko za mingi. Ile ndio shauri mnaweza tuwapatia.
Aha, so inamaanisha muziki wetu imeshindwa kutembea kwa sababu tumeshindwa itia kusoko.
Soko.
Wasanii mko naimba nyimbo, mnakuya mnatusukumia kwa mémoire, tuna enjoy, lakini tumeenjoy sie na familia zetu, nje hawakujue.
So unafanya nyimbo 10, 15 kwenda mbele, lakini ukitoka mueneo yenu nje hawakuyui.
Kwa hiyo
So mujikaze sana. Sababu yetu ya kuleta kila mtu ni kwamba tutajifunza kupitia mazungumzo ya kila mtu.
Kabisa.
Kama vile huyu mwenye iko mbele yenu ni artist mwenzenu na pia ni producer. So challenges za mingi kupitia muziki anazifahamu. Ni vizuri sana tukimsikiliza kama wasanii na musikie mashauri ambayo ataleta, na ikiwezekana, by the way, niliwahi kusikia wengine wanaomba hata mashauri ya nyimbo.
Ndiyo kabisa. Nilikuwa na ka points kadogo ke nilipima sababu kui shauri. Yengine shauri ningeambia basanii yetu, basanii banazania nyimbo ni audio. Huko nakuta msanii anafaa miaka 5 yatosha video. Unakuta msanii iko na nyimbo 30 Hakuna video, iko na video moya mbili.
Hakuna video.
Tandis que leo dunia ya leo iko naona video. Maanake kama uyatosha video au yakuwa msanii pale njo kwenye sponsor atakupatia atona huyu anakuwaka wa hivi. Mako nakuta nyimbo inapima na kuvuma haina audio video.
Haina video.
Asa siku gani utatoka? Sa utaenda mu concert kuprésenter nyimbo, batu abayaonaka. Sa hiyo audio unaanza iposti tu, watu watapita hivi. Meso unatia ka video, watu wanaanza ona sagisi uko naishi nyimbo yako. Sa hii kabisa ile pointi tuangalie hapa Kyangwali nako tuifuatilie sana. Tusikuwe natwala ka audio una parvenir kutosha nyimbo tatu na uyafana video moja.
Wafanye video, Unafanya video.
Unatosha ya ine ya tano na siku ya kufa video utashinda utoshe ya wapi?
Sinjo, juu nyimbo ni za mingi.
Hey. Juu nyimbo ni za mingi kabisa, bajikaze kwa ile pointi, na pale njo kwenye mtu anapatiaka manager. Bila kutosha video utabakia tu unapoteza pesa zako bure, batu wanasikia nyimbo mara pili. Nikizani ku telefone yako ushagusa pale, kuko nyimbo ushasikia audio, ushaingia mu audio, pige nyimbo pale,
Wapi sasa?
Uanze ingia tena mu audio. Me ma video kuna kuanguka hako unaifuata na mpaka mwisho.
Hapana. Ndio. Ndio. So nadhani mko natuelewa. Wengine wasanii nilikuwa nasema niwahi kusikia ku story ya ilikuwa ni interview ya Rayvanny oba akasema mi kujua Diamond mara ya kwanza, Diamond alikuja kuniomba shauri, kuna muziki ambaye alitaka kufanya. Kupitia hii swali nikajiuliza, we kama producer, ni wasanii wangapi Kyangwali wamewahi kukuomba mashauri akitaka kufanya nyimbo anakwambia kwanza unishaurie hii muziki unaisikia aje? Chorus yangu huenda ina makosa gani? Niache nini nifanye nini?
Inatumaka na tuvume ni ile kujiwazia. Tunafika mulevo mwa tunajikuta tushayua kila kitu, japo kwenye huko kuko wayulu yako hata kwe Obama na iko na wake wayulu. Kila mtu anakuwa na wayulu yake.